Waziri wa uchukuzi wa Ufaransa alitoa wito wa kuangazia mazingira ya kashfa hiyo inayozunguka tuhuma za kampuni ya mafuta ya Total Energy kuisambazia Urusi mafuta kwa mahitaji ya jeshi la anga la Urusi. Tofauti na makampuni mengi makubwa ya magharibi ambayo yameanza kufanya biashara nchini Urusi, Total Energy bado inamiliki karibu nusu ya hisa katika uwanja wa gesi ulioko nchini Urusi. Vyombo vya habari vya Ufaransa vinadai kuwa gesi inayozalishwa huko hutumika kuzalisha mafuta ya ndege ambayo hutumiwa na ndege za kivita za Urusi nchini Ukraine. Usimamizi wa Total Energy ulipuuzia mbali madai haya na kusema kuwa hayana msingi wala hoja. Hata hivyo, waziri wa uchukuzi wa Ufaransa Clement Beaune aliingilia kati. "Hii ni mada nzito," alisema kwenye kituo cha TV cha French 2. "Kwa hiyo ni muhimu kujua kama kumekuwepo, sio muhimu sana iwe ni kwa makusudi au la, ukiukaji wa sheria ya vikwazo au matumizi mabaya ya nishati inayozalishwa na kampuni yoyote ya Ufaransa au nyingine zote. Hii ni NiaMedia. Kwa habari zaidi na mengine mengi, endelea kufuatilia habari zetu pasipo kusahau comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.